Boti hizi ni kubwa, zinakwenda mpaka kwenye maji makuu, kwa maana ya deep sea. Ukienda deep sea, mavuvi yako ya miezi miwili tu unaweza ukajikuta umelipa deni lote kwa mara moja. Kwa hiyo kama tulivyosema, ugawaji wa boti hizi, huu mradi ni endelevu, na kwa maana hiyo, kwa jinsi ambavyo tunarudisha ile mikopo ndivyo hivyo ambavyo tunaweza kukopesha na wananchi wengine zaidi. Kiwango cha samaki kinachovunwa kwa mwaka kimeongezeka kutoka tani 387,542.56 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.7 mwaka 2017/18 hadi kufikia tani 529,668.01 zenye thamani ya shilingi trilioni 4.5 kwa mwaka 2024/2025. Kwa hiyo kama mnavyoona, tumetoka kwenye trilioni 1.7 mpaka trilioni 1.4 katika kipindi cha miaka mitatu, kipindi kifupi sana. Ongezeko hilo limeonekana pia kwenye mauzo ya mazao ya uvuvi nje ya nchi ambapo yameongezeka kutoka tani 44.93 hadi tani 59, sawa na ongezeko la tani 14,806. Amesema hapa Profesa Mohamed, boti zinakwenda mpaka deep sea. Kwa hiyo tuna uhakika baada ya muda itatusaidia kuanzisha hata viwanda vidogo vidogo vya kuchakata samaki. Sisi wenyewe tunajua hivi viwanda vidogo vidogo inawezekana, na kuuza mazao ya uvuvi ambayo yameongezwa thamani itakuwa ina tija zaidi.
Tunategemea hii itaongeza nguvu za wavuvi katika kwenda kutafuta hayo majodari kwa ajili ya biashara, lakini pia kwa upande wa lishe. Kwa hiyo boti hizi zitawanufaisha wanufaika 427, au ni wanufaika moja kwa moja ambao wataingia katika hizo boti, wakiwemo wapiganaji wetu, ikiwemo wanaume 391 na wanawake 36.
Katika kuhakikisha tunatimiza azma ya serikali ya kuwataka wavuvi wote nchini kujiunga kwenye vyama vya ushirika ili waweze kuunganishwa kwenye taasisi za fedha, wapatiwe mikopo na kuboresha shughuli zao. Usajili wa vyama vya ushirika wa wavuvi na wakulima wa mwani linaendelea. Hadi kufikia sasa jumla ya vyama 8 vya ushirika wa uvuvi, wakulima wa mwani na wachakataji wa mazao ya bahari vimepatiwa usajili wa kudumu katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa, na vyama 4 vya wakulima wa mwani vipo kwenye mchakato huo katika halmashauri ya Mtama.
Shukrani hizi nazipeleka kwanza kwa mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu mama ni mtu wa pekee kwa mnatuongoza awali. Tumechukua mikopo hii yenye gharama nafuu. Zamani tulikuwa tunavua hapo, lakini mama akaona hapana, watakufa njaa, niwape boti hizi kubwa waende wakavue deep sea ili maisha yao yaende. Asante mama. Mitano. Mitano.